Tadhakkur ni'mati Allah azza wa jalla, ikhwani, ni ibada. Na leo sisi Waislamu tupo katika hatari kubwa mara nyingi. Tupo katika ghafla, Waislamu, baadhi ya Waislamu tupo katika hali ya ghafla kubwa ya kutokumbuka na kutojali neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inafika wakati Muislamu huwa hatambui neema za Mola wake Jalla Jalalu. Anazichukulia zile neema za Mola wake for granted. Haelewi kwamba Muislamu huyu tunaishi katika neema za Allah Azza wa Jalla mbalimbali. Aya hii imekuja katika siyaki ya Muislamu kwamba ameacha. Na wewe unaweza kujiuliza kuna neema gani za Allah Azza wa Jalla atukumbusha nazo wakati Muislamu amemwacha mkewe, amempa talaka. Kuna neema nyingi sana za Allah Azza wa Jalla ambazo amtaka Muislamu azikumbuke hata katika Muislamu kutoa talaka. Huyu mke uliyempa talaka, kabla hujatoa talaka alikuwa ni mke, na mke ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa neema zake nyingi alizokupa. Mke huyu uliyempa talaka pengine kulikuwa na watoto ambao wamezaa naye, na watoto kadhalika nao al-aulad al-banun wal-banat min ni'amillahi azza wa jalla alayk. Hata ile talaka yenyewe pia Allah azza wa jalla aliyokujalia wewe mume ukaitoa pia ni miongoni mwa neema zake Subhanahu wa Ta'ala katika sheria. Na ndio maana miongoni mwa neema nyingi ambazo mwanadamu aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, neematul azwaj, neematul aulad, neematul haya, neematul mal na nyinginezo, kuna neema kubwa ambazo Allah Azza wa Jalla amemtaka Muislamu azizingatie ni neema mbili. Akamwambia wama anzala alaykum minal kitabi wal hikma. Katika zile neema nyingi ambazo Waislamu mnatakiwa kuzikumbuka ni neema mbili ambazo ndio kubwa zaidi, neematu alkitab ay neematu inzali alkitab, na alkitab ni Qur'an, na neema ya pili ni neema ya alhikma. Kabla tujaeleza neema ya hikma ni nini, turudi nyuma tujiulize, kaifa natadhakkaru ni'ama Allah azza wa jalla, vipi Muislamu tutakiwa tukumbuke neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii ibada ya tadhakkur ni'am Allah azza wa jalla, kaifa tatim, kaifa takun hadhihi alibada? Wanazuoni wakatueleza hii ibada Muislamu atakiwa kuitekeleza vipi. Katika maneno ya mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Wabil Sayyib, asema Muislamu katika kuitekeleza ibada ya tadhakkur ni'amillah, hii ni ibada ambayo Waislamu au baadhi ya Waislamu wanaweza kughafilika nayo sana. Isipite au kupite masiku, bali kunaweza kupita hata mawiki na miezi au hata miaka, Muislamu asikumbuke kwamba yupo katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye macho yake yakawa yanaangalia neema za watu wengine waliopewa. Huyu amepewa neema za mali, huyu amepewa neema ya kadhaa, huyu amepewa neema hivi. Yeye mwenyewe yupo katika neema na asijitambue kwamba yupo katika neema nyingi za Allah Azza wa Jalla ambazo lau atataka kuzihesabu hawezi kuzipata idadi yake. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Asema mwanachuoni Ibn Qayyim al-Jawziyya, kaifa tadhkur ni'matallahi azza wa jalla? Asema tadhakkur ni'amillahi azza wa jalla inakuwa, anasema wa hadhi al-ibada, na ibada hii au jambo hili, mabniyun ala thalathati arkan, hili jambo limesimama juu ya nguzo tatu. Hii ibada ya kukumbuka neema za Allah azza wa jalla ni ibada iliyosimama juu ya nguzo tatu. Nguzo ya kwanza, al-i'tirafu biha batinan. Nguzo ya pili, at-tahaddathu biha dhahiran. Nguzo ya tatu, tasrifuha fi mardati waliha wa musdiha wa mu'tiha. Hizi ndio thalathatu arkan min arkani Tadhakkuri ni'amillah. Zihifadhi nguzo hizi tatu muhimu sana. Kila unaposikia tamko la kumbuka neema za Allah azza wa jalla, jua hiyo ni ibada. Kuna ibada ya kukumbuka neema za Allah azza wa jalla ambayo imesimama juu ya haya mambo matatu. Mpaka yatimie ndipo itakuwa wewe umeitekeleza ibada hii kamilifu. Nguzo ya kwanza asema al-i'tirafu biha batinan, ni uitambue neema hii kwanza katika moyo wako. Utambue kwamba upo katika neema. Ukimwona kipofu ujue una neema ya macho ya kuona. Ukimwona bubu ujue una neema ya kuzungumza. Ukimwona kiziwi ujue una neema ya kusikia. Ukimwona kiwete ujue una neema ya kutembea. Ukimwona mtu asiyekuwa na mikono au ana mikono nusu ujue wewe una neema ya mikono miwili. Na kadhalika na kadhalika, neema nyingi sana. Na siku nyingine fanya ukipata nafasi, pita pale moja katika hizi mahospitali haya tulionayo. Fanya visit siku moja. Nenda katika haya mahospitali makubwa makubwa haya kunakolazwa wagonjwa wengi wa aina mbalimbali. Pita siku moja ili ujikumbushe neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yako. Tukwenda kuona watu katika ICU amefinikwa na pipe, huwezi kuzihesabu pipe zile ni ngapi. Chakula anakula kwa pipe, kinywaji anakunywa kwa pipe, choo anatoa kwa pipe, na pale halipo hajielewi yupo hai au amekufa. Wewe upo katika neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kubwa. Unapumua pumzi za Allah Azza wa Jalla, hewa ya Allah Azza wa Jalla, neema nyingi. Ndio maana yeye mwenyewe Jalla Jalalu akatuambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsu. Kwa hivyo wadhkuru ni'matallahi alaykum, hiyo ni moja. Kumbukeni neema za Allah Azza wa Jalla juu yenu nyingi nyingi sana. Allah alikupa nguvu, alikupa uwezo mpaka ukaja ukaoa. Alikupa umri na uhai na uwezo wa hali na mali mpaka ukaja ukaoa ukapata mke. Hiyo ni neema. Maana usingeweza kutoa talaka. Ulitoa talaka kwa sababu ulikuwa una mke. Huwezi kumsikia mtu atoa talaka hana mke. Wewe ulikuwa na neema ya Allah Azza wa Jalla ya zauja. Udhkuru ni'matallahi alaykum. Al-i'tirafu biha batinan, uikumbuke ile neema katika moyo. Lazima ujue kwanza katika moyo kwanza. Thumma thaniyan watahaddathu biha dhahiran, kisha uiseme, uitamke neema ile kwa ulimi. Wanachuoni Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah katika kufafanua tamko hili asema ni kama vile Muislamu kusema alhamdulillahi alladhi an'ama alayya bikadha. Namhimidi Allah azza wa jalla na namshukuru Allah azza wa jalla ambaye amenineemesha kwa kadha. Uitamke, uiseme ili wewe mwenyewe pia ujisikie kwamba una neema fulani. Una neema ya kipando umeitambua katika moyo na uiseme katika ulimi, alhamdulillahi alladhi an'ama alayya bikadha, alhamdulillahi alladhi an'ama alayya bizawj. Ukiingia nyumbani ukiwaona watoto wako katika siha nzuri, katika afya nzuri, mwambie Mola wako subhanahu wa ta'ala alhamdulillahi alladhi an'ama alayya bi ni'mati alawlad. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kila ukizidi kushukuru neema za Allah azza wa jalla, na yeye atawaongezeni. Una mali nyingi kidogo, mali yote Allah ni ya Allah azza wa jalla, ni neema. Shukuru neema ile Allah subhanahu wa ta'ala. Atahaddathu biha dhahiran. Ndio maana Allah azza wa jalla moja katika tafsiri ya hii aya, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, moja wapo wa tafsiri ya aya hii ni haya tunayozungumza. An tatahaddatha bi ni'ami Allah azza wa jalla, ay an tudhhiraha, uzioneshe neema zile, na neema zile ziwe athari yake zinaonekana juu yako. Allah azza wa jalla amekupa neema ya mali, Basi athari ya neema ya mali ionekane kwako. Allah azza wa jalla amekupa neema ya akili na fahamu na ilmu, ionekane athari ya ilmu, neema ya elimu kwako. Usiwe kwamba Allah azza wa jalla amekuruzuku neema ya ilmu, lakini wewe na yule jahili murakkab asiyejielewa munkaa kama ambaye mumfanana ndugu moja, hamna tofauti. Hadha laysa min at-tahadduth bi ni'ami Allah azza wa jalla. Neema ya Allah azza wa jalla idha an'ama 'abdahu biha subhanahu jalla wa ala, fa yuhibbu tabaraka wa ta'ala an yara athara hadhihi an-ni'ma ala 'abdihi. Na neema yote ile nyingine. Aruknu thalith wa tasrifuha fi mardati waliha. Na neema ile mmojawapo wa njia za kuikumbuka ni kwamba neema ile uitumie fi mardati waliha, katika kumridhisha mwenye ile neema ambayo neema ile ni yake, wa musdiha, na aliyekuletea neema ile mpaka kwako ikakufikia, wa mu'tiha, na anayetoa neema ile ambaye hakuna mwingine inayetoka kwake isipokuwa yeye. Aliitoa kwake ndio kunakotoka, kisha akakuletea neema ile mpaka kwako. Allah azza wa jalla ana neema ya kupeana watoto. Hii ni neema ya Allah azza wa jalla. Lakini kuna neema ile kwamba amekuletea wewe Muislamu ikakufikia. Ile neema ipo, lakini yaweza kuwa Allah azza wa jalla hajakuletea. Wenzako wengine, wewe una ndugu zako wawili, watatu, wanne, watano, kila mmoja ana watoto. Huyu ana watoto wawili, watatu, wewe unaoa una watoto. Allah azza wa jalla huwa mu'ti hadhihi an-ni'ma, lakini bado hajakuletea mpaka kwako ikakufikia. Fa asda alayka hadhi, asda ilayka hadhi ni'ma, akikuletea mpaka neema ile ikakufikia kwako, fala budda an tahmadahu subhanahu wa ta'ala ala hadhihi ni'ma, kisha uitumie neema ile katika kumridhisha. Kila neema aliyokupa Allah azza wa jalla itumie kwa namna ambayo inamridhisha Allah subhanahu. Muislamu kuyatekeleza haya matatu ndipo atakuwa ameweza kuitimiza au kukamilisha amri iliyoko katika aya hii inayosema wadhkuru ni'matallahi alaykum. Kaifa nadhkuru ni'matallah? Bi thalathati umurin allati dhakarnaha. Kwa haya mambo matatu ambayo tumeyataja.